Nilikuwa na rafiki yangu, sisi ni tabligh, sisi tabligh, jamaati da'wa wa tabligh. Tukaenda kuoa kwa as-salafi, salafu saleh, masalafu. Unajua misimamo ya as-salaf. Kaka walikataa, matablighi hawa bado al-kubur hawa hawa, lakini unajua mapenzi yana nguvu. Binti akasema, midamu amesema la ilaha illallah, niwekeni mbali wanswari wenu, mimi nataka. Ikabidi walegeze kamba, watafanyaje? Ndio kishapenda binti. Sikiliza maneno haya. Ikabidi wale mabwana washuke, washuke, washuke. Sema basi inshallah ni Waislamu wenzetu, kwa sababu dada kishapenda, pengine tukawaingiza kwenye usalafu baadaye. Nikaitwa, shekhe, twende bwana nikaoe. Saibu yangu tukaenda bwana na vilemba vyetu tumependeza. Tulivyofika kule ndakutana na ndugu zetu Ansari, ile kanzu nisfu saki na karibia magotini, nusu ugoko. Akamwambia, bwana umewezaje kuingia hapa kwa askari wa mtume hapa? Akaambia, baba, mtoto kisha data, we tuingie, Allah kishafungua. Kwa hiyo hawa watu hawakuwa radhi kumuozesha huyu, lakini binti kashikilia. Wallahi, baada ya wiki 3 yule bwana kamwacha yule mwanamke, yule bwana kamwacha mbele. Mbie shekhe, unamwacha kwani kuna sababu ya msingi? Shekhe, kanitoka tu moyoni, simpendi. Nilisikitika sana mimi, nilisikitika kweli kweli, mpaka yule binti siku moja ananihadithia, ambia ustadhi, wallahi siku moja nikajiremba kwa ajili ya mume wangu, alivyokuja kuniona nimejipaka paka, kaangalia pembeni, hataki kuniangalia. Sasa ndio umefanya nini kama kinyago? Nilikimbilia bafuni nikaenda kunawa mihina yote. Basi siku zote mimi nilikuwa nakaa kwa kulia tu, nimewaasi kaka zangu, nikaona ustadhi wa nguvu, imani yake, na nikasema kwa sababu ni mtu na dawa na tablighi, wanakuaga na imani kubwa hawa. Leo kaniacha bila kosa, eti hajisikii kuwa na mimi, mpaka ananitongoza, mpaka ananipa misimamo ambayo si ya kwangu, nimeridhia. Alikuwa hayo yote hajayaona haya. Hivyo ndo Waislamu tunaoenda nao hawa. Alilia. Sasa ufikiri yale machozi yanaenda hivi hivi, unamchoresha mtu kwa nini bwana? Kuachana ni kawaida, lakini mwanamke anapenda aache yeye, sio aachwe. Ni kumtia nuksi mtoto wa watu. Kwa hiyo ndoa hizi, Allah Allah nisa, tumuogope Mungu kuhusiana na watoto wa watu. Kwa hiyo lazima tufinyane finyane, tukae sawa. Hatuna uadilifu ndani ya ndoa kabisa.